Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa na shida ya magonjwa tangu nikiwa na miaka 22. Hiyo shida imenisumbua mpaka sasa, ninaishi kutumia madawa, na nikiacha nakuwa na shida ya hapa, kichwa inauma na siwezi pata usingizi.
Hii ni ugonjwa gani sasa?
Mental sickness, illness, mental.
Oh, ile ya kuchanganyikiwa. Unakuwa kama mwenda wazimu. Sasa
Nikiacha madawa nagonjeka tena,
ukiacha unagonjeka.
na siwezi lala kama nimewacha hiyo madawa.
Na huwezi ukalala.
Kichwa inauma hapa sana sana sana, alafu ni sasa inalipuka hiyo ugonjwa inalipuka.
Kilipuka unajisahau.
Naanza sasa tu kutembea, naacha nyumbani, naanza kutembea tu.
Unajipata umeenda wapi?
Natembea tu, natoka hapa naenda mahali bila mpango, ingine natembea hata usiku. Nimepitia yani majaribu mingi, hata ni Mungu amenisaidia, singekuwa hai.
Mpaka unatembea usiku.
Kwa hatari, Mungu tu amenisaidia, ningekuwa nimekufa.
Lakini huyu Mungu atakuponya. Si tutamwombea na nani naamini atapona huyo kwa jina la Yesu. Hapa hakuna pepo iko na nguvu. Hapa kila pepo imeshika. Kila pepo iko chini ya miguu yetu hapa. Hata zile zilikuwa na nguvu sana ni hizo zilikuwa zimechukua maspika zetu. Lakini si zimeshindwa. Sababu ukiona pepo iko na nguvu mpaka inachukua spika za Mungu, hiyo lazima imejituma zaidi. Si imeenda sana. Lakini si tunaikomesha. Hata hiyo inasumbua hiyo dada, tutaikomesha. Na itaondoka na itaondoka na itashindwa kwa jina la Yesu. Haijalishi ni gani hiyo inakutesa hivyo. Lakini naamini vile umekuja kwa hii madhabahu, hii madhabahu itakuponya.
Amen.
Tukuombee uponyaji
Amen.
wa afya yako.
Amen.
Na hiyo roho mahali kwenye imetoka irudi na ishindwe.
Amen.
Lakini si saizi uko sawa? Kama unaongea hivyo si ako sawa? Nituombe hiyo roho isirudi kwako.
Ndio.
Wewe ulikuwa umelala hapa asubuhi. Mwambieni apone. Kwa jina la Yesu. Njoo nikuombee, njoo tukuombee kwa haraka sababu ya masaa. Tunataka tutamaliza mapema. Hizi huduma hizi na kusaidia watu tutakuwa tunafanya Friday. Si ni vizuri Friday? Na watu wanakuja Friday tunakuwa na ibada. Friday tunafanya ibada. Wednesday tunakaa na watu. Nataka tumuombee hiyo hii roho ifanye nini? Irudi mahali kwenye imetoka. Sababu hii ni roho inakuhangaisha, hii si kawaida. Nasikia nasema roho fulani inamshika, anatembea usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Enda kwa mtaro. Hata akiama hapa, hapo anaishi. Aende mahali kwingine kwenye ajui. Sababu ile ni roho itamfuata tu. Ile ni roho, ule si mtu. Ile roho itamfuata tu. Sasa unless ile roho imuondokee. Ile roho ambayo inahangaisha huyu dada. Kuna wakati inaenda inakuja inakuwa too much na kusumbua.
Inanisumbua kabisa, inanihangaisha.
Kutoka ukiwa na miaka 21.
22 nilikuwa na watoto wawili.
Sasa umeolewa.
Tangu siku hiyo mpaka sasa bado natumia hiyo madawa.
Sasa umeoleka.
Nilioleka ikasambaratika ndoa, mzee akanikataa akasema ni mimi ni mwenda wazimu, lakini akaniacha nikahangaika tu, siwezi fanya chochote.
Akasema hawezi oa mwenda wazimu.
Akakaa na watoto hata sikuwalea, lakini akaninyang'anya watoto maana sikuwa na uwezo.
Akakunyang'anya watoto.
Kwetu hatukuwa na uwezo, baba alikuwa amefariki. Sasa watoto tu wamekosa, hizi ni watu wazima. Lakini ajabu, huyo mzee aligonjeka akashikwa tu na kansa ya ngozi, na bahati mbaya haishi leo, amekufa.
Alikufa. Aliyekunyang'anya watoto alikufa pia.
Sasa watoto wangu ndio wanakuja kuniona.
Watoto wawili.
Watoto wawili wasichana.
Lakini huyo Mungu atakutetea.
Amen.
Si tumwombee dada na Mungu amtetee. Haijalishi aliyeamua kumhangaisha ni nani.
Yes.
Na anayetupa hizo mapepo za waenda wazimu kwake, tunaweza rudisha back to sender. Na hiyo roho mahali popote ambapo inatoka, aidha ni angani irudi huko.
Yes.
Aidha ni baharini irudi wapi? Aidha ni kwa nyumba za waganga na wachawi irudi wapi?
Mahali kwenye aliolewa wakamtupia hiyo roho irudi wapi? Leo tunaituma huko irudi kwa jina la Yesu. Lakini nashukuru Mungu sababu ulipokuja hapa Mungu amekukomboa. Hata kabla hatujaanza maombi Mungu alikukomboa.
Amen. Amen.
Sinakombolewa kabisa kwa jina la Yesu.
Tangu kuanzia ilikuwa Tuesday ndio nilikuwa nimeza dawa ya mwisho, si kuanzia Wednesday sijameza, nikakaa nikiangalia mtumishi wa Mungu Ezekiel, sijameza dawa tangu siku hiyo, na kutoka nilimeza Tuesday mwisho.
Kutoka Tuesday
Sasa kuanzia Wednesday sijameza, na nikiwatch ninaenda naona usingizi, ninalala.
hujameza, unalala
Nashukuru Mungu. Sasa shida yenye iko tu hapa inaniuma.
hapa inakuuma. Mwambieni apokee uponyaji. Mwinulie mikono juu, mwambie kwa jina la Yesu, roho yote inakuhangaisha, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuwa mwenda wazimu, roho ya kutoka kuzimu, hiyo roho inayokuhangaisha, kemea hiyo roho kwa dakika moja tu. Hii roho isiwe na uwezo kwa watoto wako, isiwe na uwezo pia kwako, isiwe na uwezo kwa nyumba yako, isiwe na uwezo kwako ukiolewa, isiwe na uwezo kwa wale watoto uliowazaa. Hiyo roho ivunje vunje, sema kila roho ya confusion, kila roho ambayo imenitegea mahali niangushe, inayonitegea mahali iharibu maisha yangu, ikemee, ikemee, ikemee katika jina la Yesu. Sambaratisha hiyo roho tu, isambaratishe hiyo roho. Sema hiyo roho isambaratike mahali popote inapotoka katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Huyu dada na afunguliwe. Kila roho inayomhangaisha haina uwezo juu yake. In Jesus name. Amen.
Wako klasi ya form 4 anaenda kufanya mwaka huu, afanye vizuri. Ningeomba tu muombee pesa.
Ako wapi? Mwenye anafanya form 4. Ako huko? Oh, huyu. Simama tu hapo. Mwambie afaulu kimasomo. Na abarikiwe na maisha mazuri. In Jesus name. Asante, upite. Anapita, anasoma, anafaulu.
Anasoma tu hapa Rescos, lakini afanye vizuri.
Atafanya.
Amen.
Ungependa kufanya vizuri? Mpelekee microphone. Sawa. Enda mama. Unapata ngapi?
Last exam nilikuwa na D minus.
Ulikuwa na D minus. Ungependa kuwa na nini?
C plus.
C plus. Hiyo ndio maono yako.
Ningependa kwenda university.
Yaani hata C B.
B plus.
Sasa ungependa kuwa na nini?
B plus.
B plus. Mwambieni apokee hiyo. Mwambie apokee hiyo kwa jina la Yesu. Na unapenda kuwa na nini? Na yako? Oh, huyu pia anaanguka. Oh, pole. Huyu anafanya nini?
Ana faint. Ikifika siku ya kufanya mtihani ana faint, hawezi fanya mtihani.
Siku ya mtihani na siku zingine,
Ako sawa.
lakini siku ya mtihani, mtihani ikifika, hiyo siku ndio atafenti.
Kama sasa hii mtihani ya half term amefaint hata hajaenda shule.
Hata shule haendi sasa.
Haendi.
Anafenti kiango kwamba shuleni hawezi akaenda, lakini mitihani ikiisha anarudi anakuwa sawa. Semeni hiyo roho ishindwe. Na mtoto huyu apone, mwambie apone. Kila roho nini unaona nini na kuangusha? Unaona nini? Unaona nini ndio uanguke? Anasema
Kia kizunguzungu.
unaogopa kuongea? Mwambieni apone kwa jina la Yesu. Eti anasema anasikia kizunguzungu ndiye anaanguka na anafenti kabisa.
Kabisa. Kwanza juzi alikuwa kwangu, nikawaambia endeni kwa mama mka watch kabla chakula Ive alikuwa amekaa chini akaanguka tu. Kumuita ndio nikatumana mama yake akakuja akaniambia hivi ndio anafanyanga siku ya mtihani ikifika ameanza hivi.
Mpaka mitihani ishi, ikiisha anapona.
Ikiisha hapo sawa.
Sasa wakati wa mitihani ana shida, wakati wa mitihani tu. Sasa uelewe hii ni roho ambayo haitaki mtoto afanye nini? Asome. Na acha huyu, kuna wengi ambao hizo maroho huwa zinawatesa. Lakini tunaamini huyu mtoto kwa jina la Yesu atapona kwa hii madhabahu, atafanya mitihani yake na ataishi maisha mazuri.
Amen.
Mwinulie tu mikono hata kama ni mdogo, muombe, tumwambie kwa jina la Yesu. Roho yote inakutesa, roho ya kuanguka, roho ya kufitinika, roho ya kifafa, kila aina ya roho ya epilepsy ambayo inakutesa kupitia kwa hii madhabahu iondoke kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa tunatabiria mtoto uponyaji, apone kwa mawazo, apone kwa mwili, apone kwa mifupa, apone kwa roho. Hiyo roho ambayo inamfuata kumwangusha wakati anafanya mitihani haina uwezo juu yake. Mahali ilitoka ipate kurudi huko, haina uwezo juu yake. Abarikiwe na awe huru. In Jesus name tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Asante bado, tubarikiwe. Nani alikuleta? Nani alikuleta? Sawa, enda kwa auntie na upone. Haya.